Oh. Basi mimi ndo boke mwenyewe.
Yelelele mama, yelelele, yelelele mama, yelelele, yelelele mama, yelelele, yelelele mama, yelelele, yelelele mama, yelelele.
Action.
Karibu kaka. Hapa ndo nyumbani. Nini wewe?
Eh?
Nini?
Nakuja.
Action. Ah, kaka.
Eh? Fresh. Action kwa KIPESILE unakula. Haya, Dazi ndio simama hapa. Dazi ndio naongea naye action. Amekuangalia tu, endelea na kula kwako. KIPESILE. Ah, nikutume na nini?
Action.
Ah, KIPESILE. Naweza kutuma dukani mara moja. Niletee dawa ya mboga pakiti moja.
Dawa ya mboga? Ndio chumvi ba mdogo. Sasa ba mdogo, chumvi ya nini hapa? Wakati tushapika na sasa hivi ndo tunakula. Chumvi inahusikaje hapa?
Umekula mchana. Ina maana usiku hauli. Hela hii hapa. Sasa unasogeaje huku kuchukua nini hela? Sawa, twende. Ah, leta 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 leta.
Kaenda kaike simu mboga ndio chukua chumvi.
Oh, nafikiri hiyo imeisha.
Hizi njia huku mimi nilijua labda utapotea kaka.
Sio kwamba nitapotea, nikawa nimepotea kwa sababu ndio ule wakati nakupigia nilikuwa nimesimama pale. Sasa ukunielekeza kwamba nije hapa, hii njia uliyokuja nayo nilikuwa sijaiona. Kwa hiyo ndio maana akasema nikupigie simu tu nipate hapa kwa sababu kaona ningepotea zaidi.
Ah, basi mimi nikasema niwahi nimuwahi ndugu yangu kabla halijatokea jambo. Maana vichochoro vya huku mimi navijua na watu wa huku nawaelewa vizuri. Kuna jamaa anaitwa Pangala Saba hapa kati. Ukikutana naye huyo umeisha.
Ah, wewe mimi haniwezi bwana. Vipi lakini?
Mimi si ndo naingia hapa sasa hivi kwenye pointi.
Sawa, sawa. Tuenzetu anaitwa jamaa anaitwa Action.
Ah, vipi lakini kaka? Maana okay, simu. Vipi lakini kaka? Maana jambo lako limenishtua kidogo. Nimekaa nimetafakari kuhusiana na hili jambo ambalo ulonieleza, okay? Vipi lakini kaka? Maana jambo lako limenishtua kidogo. Nimekaa nimetafakari vile ulivyonieleza. Nikaona huyu mtu anasema kwamba anataka aje kukaa kwangu kwa wiki au siku mbili tatu. Nyumbani kwake kuna wakwe sijui wanakuja kukaa hapo. Nimejiuliza kwema.
Ah, naweza nikasema ni kwema kwa sababu kama ambavyo nimekuelezea. Wazazi wa mchumba wangu wamekuja pale nyumbani na wakaniambia kwamba watakaa pale karibia wiki. Na kilichowaleta ni kwamba wana mgonjwa amelazwa hospitali. Kwa hiyo na huku hawana mwenyeji. Kwa hiyo sasa baada ya mimi kupigiwa simu na mchumba wangu akaniambia kwamba wazazi wake wako hapa mjini na akawa ameniomba hilo jambo, nikaona basi tu waje waishi pale, lakini na mimi nikajiangalia kwa upande mwingine, sio vizuri nikashinda na banana pale na wako. Sio vizuri, ndio maana akasema hapa nifunge safari nije kwa ndugu yangu hata nikaa hata wiki, wakati mambo mengine nione anaendaje.
Da, hiyo familia cheche kaka. Na ukiwachekea hao inavyoonekana watakutoa kibiongo. Kwa sababu familia kabla hata mtoto wao haujamuoa tayari wanakuja kuja nyumbani. Je, ukimuoa sio taamia kabisa.
Lakini mimi nimewaelewa ni kawaida, kwa sababu wamesema wana mgonjwa alafu huku hawana mwenyeji. Mimi kaona niwapokee,
Ah, basi poa ndugu yangu, mimi nimekuelewa na nikukaribishe nyumbani, lakini sasa hivi kidogo nilikuwa na kipengele. Maana hapo kati hapo kuna ofisi nimeifungua ya gereji na nilikuwa na vijana hapo nilikuwa nafanya nao kazi. Sasa kwa kuwa huu muda wa kufunga bado, mimi naona nikikupeleka pale utakaa sana. Hapa sasa hivi ninachokiona labda nikupeleke kwanza nyumbani, ubaki pale unisubiri, alafu nikishamaliza shughuli zangu mimi nije tuongee vizuri. Au wewe unalionaje?
hiyo itakuwa jambo zuri, kwa sababu hata mimi mwenyewe nimechoka tena, nikianza kukaa kule bora hata niende kule nikapumzike, alafu mambo mengine yataendelea.
Sema hiyo familia yako, okay. Ngoja nianze tena. Malizia maneno ya mwisho.
Kwa hiyo ndo hata mimi mwenyewe nimechoka, bora hata baada hata nipeleke nyumbani mimi nikapumzika, afu mambo mengine ataendelea.
Fresh, sema hiyo familia yako hiyo ndugu yangu, kuwa makini nayo.
Ah, wewe acha na wakwe zangu bwana.
Fresh, leta nikusaidie begi bwana.
Shukrani sana. Magari ya huku shida.
Yakatiba.
Action.
Baba mdogo. Kumbe unatoka.
Ndio.
Utachelewa sana.
Sitochelewa. Dakika 5 hivi nakuwa nimerudi. Kwa hiyo unataka nini?
Hamna shida.
Sawa.
Hilo lichwa ni usiku wa giza, unatenda bila hata jiuliza, wako moyo unashindwa utuliza. Oh, no, no.
Unakosea.
Yako nuru unaweka kwenye giza, unaenjoy huku unajimaliza, hisia unashindwa zituliza. Oh, no, no.
Sasa chumvi ni baba mdogo.
Yale yote ulopita
Wakati chakula tushapika.
Ndio unaona tunakula ndo kama hivi tunakula.
magumu, ina maana umesahau, ina maana umesahau.
Sasa chumvi nini?
Action.
Kisa penzi unataka jisurumu, mbona unajisahau,
Sasa chumvi ni baba mdogo. Wakati chakula tushapika. Na ndo kama hivi tunakula.
Na maana huyu hapa.
mbona unajisahau? Oh.
Hakika poa. Ila ndio ndio chumvi. Kaijibu vizuri sio?
Ndio chumvi hiyo.
Unajisahau, unajisahau, unakosea. Unajisahau, unajisahau.